Kababa 1 hour kwa mara direct. O, leo president amekuwa Luo Nyanza na kama kawa sisi ni wajanja. Sisi Ruto hawezi kuja Luo Nyanza kuja atenge. Anajua mahali anatenga. Ruto alienda akilaunch, ana launch kitu yenye iko, sio kitu yenye hakuna. So president zoea Ruto hadi 2032. Tutaanza after 2032, hapo ndio tutaongea mambo ya president. Saa hii watu wetu wanafanya kazi na kesho, siku ya kesho William Samoei Ruto atakuwa Homa Bay penye pesa inalala. Akitoka hapo anaenda penye sitima inalala Siaya. So saa hii tuko busy, tuko busy, tuko busy, sijui wenye tuko serikali tuko busy. Ruto ni mjanja na Ruto ni smart kwa akili, na kama hujui Ruto ndio unaweza mtusi ama umwongelelee. Sasa hivi tuko serikali, tumeanza kujua ujanja ya William Samoei Ruto na tumeanza kujua ujuzi yake. Hapo nyuma tulikuwa tunampinga. Sasa hivi tuweze pinga Ruto, watu wetu wako kwa serikali. Hatuwezi, tunapinga Ruto aje na watu wetu wako kwa serikali. Ukipata Mjaluo inapinga Ruto, huyo ni kumbafu sana.
Yawa.
Inafaa pelekwa madhara pimo kama akili mzuri. Unapinga pesa inalala Homa Bay. Sitima inalala Siaya. Na sasa hivi tunataka kuambia nani, Opiyo Wandayi, weka stima hadi kwa mahindi. Weka stima hadi ndani ya maji, weka stima. Weka stima kila mahali. So bado unakuja unapinga William Samoei Ruto, William Samoei Ruto tano fresh. Akimaliza hizi ingine tunamuongeza ingine. Opiyo Wandayi amalize kazi yake. Joe amalize yake. Nani? Huyu wa Homa Bay. Mbadi pia amalize yake. So nasikia watu wanaongea, oh, Ruto amefanya hii, Ruto amefanya ile, Ruto amefanya hii, Ruto atafanyia, nitafanya. Osai Ruto atengi, anafanya. Na anajua mahali akienda anatenga. So William Samoei Ruto leo amekuwa Migori. Migori hakutenga. Anajua. Angetenga Migori, angetoka Migori. Tunamngoja kesho pia. Taenda Homa Bay. Penye pesa inalala. Na wewe unapinga mdomo, unapinga William Samoei na pesa inalala Homa Bay. Ukiona Mjaluo mwenye anavaa tuktuk kama Oria, inafaa peleka madhara pime kama kuna akili mzuri.
Yawa.
Sasa wewe umevaa plastic na unaniambia hizi ni plastic Omosh.
So nani Oria? Pole, huyu sio Mjaluo. So pesa inalala kwetu. Tunalala na pesa. Serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa mbaya, tukaongea mbaya yake, wakatusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga pia wako na watu wake kama sisi, wakitupa tunatupa, wakisika tunasika. So saa hii hatuwezi kuja kwa media ati nipinge Ruto. Raila akipenda Ruto, sembuse mimi, sembuse mimi, sembuse mimi Omosh, sembuse mimi Omosh.
Hey. Se? Yawa.
Sambusa si
Baba akipenda napenda. Sasa hii Raila Amolo Odinga ako busy. Mambo ya Hustler Fund, Hustler Fund. Mambo ya Hustler Fund. Mulipe. Na sio tafadhali mutalipa.
kwanza we lipa.
Hustler Fund mutalipa. Kama tutakuja na viboko, mutalipa. Tuko busy na pesa sasa hii. Baba anataka kwenda AU, tunataka pesa. Na mnaona pesa yetu. Oparanya. Oparanya, sio tafadhali, lazima watalipa Hustler Fund.
Yawa.
Si mlipewa? Kama ulichukua Hustler Fund ukanunua malaya ikienda Sulu, sauri yako. 500 ni kidogo na 500 ni mingi. 500 ni kidogo na ni mingi. So kama ulitumiwa juu au kulazimishwa, Kuchukua pesa. Wewe mwenyewe uli request unataka pesa, ukatumiwa 500. Imefika wakati tunataka hiyo 500 yetu. Mimi kama mmoja kama 1 hour, oh, niko tayari, niko tayari kulipa, niko tayari kulipa. Nimesema niko tayari,
Hujalipa.
Lipa.
nimesema niko tayari nitalipa.
Kulipa.
Eh, hawa.
You will pay.
Ni ya William Samoei nitalipa.
Jakalichiwa.
Kwa sababu kwa nini tunalipa Hustler Fund?
Siwezi.
Oh. Ni Ruto tu, ni bado tutaki pesa kwa sahi. Lakini tuachane kudanganyana hapa. Ruto akiamua anataka hiyo pesa yake, si unatumia credit. Ruto weka hii Hustler Fund, rudisha kwa credit. Muda akinunua credit chwa inaenda.
Tunatumia Airtel.
So Ruto tumia Safaricom. Tumia Safaricom.
Hiyo ni wizi.
Tuko busy na pesa. Raila kwenda EU. Tunataka pesa ya campaign. Ya mwisho nikimalizia, nimeona jana Museveni mzee anakuja kuattack Babu Owino Kenya.
Tutamsalimia.
Bana Museveni, hapa sio Uganda, hapa ni Kenya. Hapa sio Uganda, hapa ni Kenya. Ati wewe president mzima unachukua microphone unaongea kuhusu Babu.
Na hiyo degree yote.
Kumbe Babu anajulikana, anajulikana. Ati Babu alisema ati Bobi Wine awachilie Bobi Wine. Sasa anakuja nani? Unajua Museveni na Babu Owino ni kama usiku na mchana.
Siku manane.
Hiyo ni kama usiku na mchana. Huwezi kuja, unakuja Kenya unakuja kuongea mbaya kwa Babu Owino. So Honorable Babu Owino, wewe ni rafiki yangu zaidi. Wewe ni rafiki yangu sana. Tena tunakuheshimu. Juu kulingana kazi unafanya nini? Unafanya. Lakini Mheshimiwa Babu Owino, sio watu ama sio wewe. Kuna watu, kuna baadhi ya watu wawili watatu. Kuna kili kujagi pole, kuna kili ukujagi pole pole. Sio, nasikia watu wanaongea mambo ya kingpin ya Babu Owino. Wacha tuongee tu ukweli. Mambo ya kingpin ya Luo Nyanza, Raila Amolo Odinga alianza kuwa na miaka ngapi? Babu Owino ameanza akiwa na miaka ngapi? Na mwenye macho ambiwi tazama. Kama wewe ni mwanasiasa mzuri kama Babu Owino, unapiga siasa yako unaingia kwa nyumba. Ni watu wanaongea kukuhusu. Sasa hii watu wote wameungana. Ati wako against mtu mmoja tu peke yake.
Mtoto mdogo.
Babu Owino. Mtu mmoja tu peke yake. Tuko na wabunge wangapi ODM? Which means mujitume.
Waambie. Moshi malizia.
Mujitume. Oh, mara babu ni mdogo. Afai kuvaa kiatu ya Raila Amolo Odinga. Oh, hata kama kiatu longo ya baba yako ni kubwa, unaweza chukua longo ya baba yako uvae, uchukue kamba ufunge nayo, hata kama ni kubwa, lakini imeficha Kiswahili nasema uchi yako. Which means hata kama kiatu ya Raila Amolo Odinga ni kubwa aje, vaa babu, chukua, vaa, nafasi yenye imebaki weka nguo, watu utembee nayo. So tuache kudanganyana bwana. Babu Owino, venye umeanza hivyo usirudi nyuma. Ni watu wanakupigania, ni watu wanakupigania, sio wewe. Hata mimi ningekuwa wewe, usijibu Museveni. Museveni niwachie, ndadila eh.
Eh, hawa.
Babu usiongee. Kuna watu nyuma yako, wewe usiongee. Ukiongea kidogo unagonga kichwa unaenda chini. Ukiongea kidogo unagonga kichwa unarudi chini.
Eh, hawa.
Bwana, kama wewe ni mwanaume, Mwanaume anazaliwa siku moja, anakufa siku moja.
Anakufa siku moja.
Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima.
Ni lazima.
Eh, hawa.
So tumia chance yako kama bado nafasi iko. Homa Bay, mimi naenda Homa Bay penye pesa inalala.
Na Omosh malizia.
Na siwache tu niongee mambo ya pesa peke yake.
Mambo ya pesa.
Werigo.
Oh, pesa, wasiwache tu niongee mambo ya pesa.
Ah, pesa umeongea.
Werigo mos bwana.
Acha nani aongee bwana.
Wacha ongee.
Wacha niongee mambo ya pesa leo.
Pesa
Ah, wacha mambo ya pesa.
Pesa tu dakika moja amalize.
pesa
Wacha tu niongee mambo ya pesa, pesa penye pesa inalala.
Money.
Oh, watu upinzani. Mheshimiwa Babu Owino, Eugene Wamalwa, Wajackoyah na Kalonzo, watu upinzani. Wacha ni wajibu kama mimi mtu wa serikali, mtu mwenye ni kwa serikali. Oh, watu wa upinzani muchunge.
Ni nani na nani?
Wacha nikwambie upinzani ni Stephen Kalonzo Musyoka upinzani.
Wajackoyah.
George Waluchini Wajackoyah upinzani. Honorable Paul Ongili Babu Owino upinzani. So, wacha mimi kama moja kababa mtu mwenye niko serikali niongee.
Sawa.
Sisi kama watu wa serikali, mambo ya kutenga tenga tumewacha.
Tumemaliza.
Hatutaki mambo ya kutenga tenga. Watu upinzani mujue maybe mtaweka meeting yenyu Matu, tutakubali.
Eh, hawa.
Yena Naivasha.
Lakini Stephen Kalonzo Musyoka, ati umetoka Matu umekuja kuweka meeting ya opposition in Nairobi, none and void, haiwezekani.
Null.
So sisi wote tunaingia serikali na sasa hivi tunataka kutembea. Kama hutaki kuingia kwa serikali, kiboko tutawalazimisha.
Democracy.
Tutamalizaji nyinyi.
Tutasambaratisha.
Ah, Omosh.
Sambaratisha.
Maparatizani nyinyi.
Mapara.
Muingie kwa serikali, mupende msipende.
Ah, sawa. Asante.
Juu baba amependa.
Asante. Eh, Omosh.
Wale.